Maridadi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa sawa.
Toka tumetoka kanda ya ziwa na kanda ya kati sijakuona.
Ilikuwa ni mapumziko kidogo. Kulikuwa kuna maulidi pale, mapumziko ya kukusanya nguvu, lakini sasa tumerejea rasmi mzigoni.
Hali ya hewa kidogo naona maridadi.
Tupo kando kando mwa fukwe za bahari ya Hindi, ambapo unapatikana uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, sehemu ambayo mechi inachezwa, mnapata upepo wa bahari, ile sea breeze. Kwa hiyo mashabiki mna enjoy majukwani na wachezaji wana enjoy kwenye uwanja.
Hali ya kikosi ikoje?
Hali ya kikosi iko shwari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mara baada ya kurejea kutoka Singida kwenye mechi yetu dhidi ya Singida, wachezaji moja kwa moja wakaingia kambini kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi na maandalizi. Wachezaji wote wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Wapo wachache ambao bado wana majeraha na tutawakosa katika mchezo unaokuja, lakini sehemu kubwa ya kikosi chetu kiko vizuri kwa maana wachezaji na wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Tutaendelea kuikosa huduma ya Nixon Kibabage ambaye bado hajatengemaa sawa sawa, lakini tunakosa huduma ya Anthony Mligo akitumikia adhabu ya kadi nyekundu, pamoja na Ibrahim Jabar ambaye vile vile na yeye anatumikia adhabu ya kadi nyekundu. Mlinda mlango Kasali yeye ametengemaa na hata ukimwangalia mazoezini amefanya mazoezi fuli jana na leo. Maana yake ni kwamba ni jukumu la technical bench kuona kama wanaweza kumwamini kumpa mchezo dhidi ya Coast ama kama wanaweza kuendelea na Abel Hussein, yote ni kheri.
Duchu naye
Duchu amemaliza adhabu yake. Amekosa tayari michezo miwili na ule ambao walitolewa jumla unakuwa ni mchezo wa tatu. Adhabu yake imemalizika na mechi inayofuata dhidi ya Coast atakuwa sehemu ya kikosi.
tunaenda kucheza na Coastal Union ambaye anaonekana kusuasua mwanzo hapa.
Ya Coast hajaanza vizuri ligi msimu huu. Kwenye mechi tatu nadhani amepata sare mechi moja tu. Alifungwa mechi ya kwanza na Mashujaa, amefungwa mechi na watu wengine Dar es Salaam hapa, akaenda akapata sare nyumbani kwao. Kwa hiyo katika mechi tatu amekusanya alama moja pekee. Si mwanzo mzuri, lakini si matokeo ya kumbeza. Mara nyingi timu ikisha pigwa pigwa namna hiyo huwa inaongeza umakini katika mechi inayokuja. Sisi tunachoamini kwenye medani za kivita ni kwamba ni heri ukakutana na mpinzani ambaye ameshinda sana, kwa sababu anakuwa na kiburi cha mafanikio, kuliko kukutana na mpinzani ambaye ameshafungwa fungwa, anakuwa na conscious nyingi kweli kweli, anakuwa na matahadhari mengi, anakuwa na wasiwasi wa kujilinda, anakuwa na wasiwasi wa kujidhibiti. Kwa hiyo wanatengeneza mechi inakuwa ngumu, lakini vyovyote itakavyokuwa, tunao uwezo wa kwenda kucheza mchezo mzuri dhidi ya wao na kupata matokeo mazuri, kwa sababu Simba ni daraja la tofauti sana na daraja la Coastal Union. Tunao wachezaji bora, tunao wachezaji wazuri, lakini tuna momentum ya kupata ushindi katika michezo iliyopita. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu. Lakini tumefanya kazi nzuri mikoani huko kwenye mechi za ugenini. Sasa tunarejea nyumbani kwetu Dar es Salaam. Tuna wajibu wa kuwafurahisha na mashabiki wa Simba wa mkoa wa Dar es Salaam, na wenyewe waione kweli Simba yao imeimarika msimu huu.
Mara nyingi mahudhurio ya Dar es Salaam yanakuwa sio mazuri.
Ya, ziko sababu nyingi zinazofanya mahudhurio ya Dar es Salaam yakawa chini. Kwanza kuna mafoleni foleni, lakini pili kuna umbali wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na tatu kwa sasa hivi kuna changamoto ya hii teknolojia. Lakini kwenye mechi ya kesho dhidi ya Coast tungependa wanasimba waweke kando sababu zote. Foleni maana yake toka mapema unakotoka njoo Meja Jenerali Isamuhyo. Umbali achana nao, wewe njoo ifuate Simba yako. Changamoto ya internet jitahidi kuitatua Mapema leo. Jaribu jifunze namna ya kununua tiketi, na tumetoa elimu kwenye ukurasa wetu wa Instagram na mitandao yetu yote namna ya kununua tiketi kwa mtindo huu mpya wa mtandao wa simu.
Tiketi tayari zipo kwenye mtandao.
Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa. Mzunguko ambalo ni jukwaa lile linalotazama VIP kule ni shilingi 5,000. VIP hii ambayo inatazama uwanja kwa hivi, inatazama jukwaa kuu hivi, lenyewe ni shilingi 10,000 pekee. Kwa hiyo tiketi ziko tayari kwenye mfumo.
Katika mfumo hapo kuna niambia kuna wing A na B, ndo zipi hizi?
Wing A ni ile pale.
Na B.
Wing A ni hii hapa. Wing B ni hii hapa. Na mzunguko manake ni hii ambayo tunaitazama namna hii pamoja na nyuma ya goli upande wa kusini huku. Hii yote ni mzunguko. Kwa kuanzia hapa kuzunguka hivi, yote hii ni mzunguko ambao ni shilingi 5,000. Alafu hii upande huku ambao ndo wing A, hii ni shilingi 10,000 pekee. Ukiangalia bei ambayo tumeweka na kwa status ya Simba Sports Club ni bei ndogo kweli kweli. Simba hii ni ya kuitazama kwa kiingilio cha shilingi 50,000 kwa 100,000. Lakini kwa kuwa hii ni timu ya watu na tunazingatia madaraja yote, tukasema 5,000 kwa 10,000 itakuwa very reasonable kwa mashabiki wetu kuweza kumudu. Hii ni Simba ya Mpanzu. Hii ni Simba ya Morris Abraham, Simba ya Chama, Simba ya Oura, Simba ya Libasse, Simba ya Ismaili Mgunda, Simba ya Kibabage, Simba ya Mligo, Simba ya Mtemi Chilambo. Alafu tiketi yake ni shilingi 5,000 pekee. Tunafanya hivyo ili watu waweze kumudu na kuingia uwanjani. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho kusiwe na sababu yeyote ya mwana Simba zaidi ya kuja uwanjani kuja kuishangilia Simba yetu.
Tuje hapo kwenye Chilambo hapo ambapo mashabiki wa Dar bado hawajamuona. Hebu waelezee kitu gani ambacho watakapokuja kesho watakiona kupitia yeye.
Mashabiki wa Dar es Salaam hawajaiona Simba halisi. Mechi ya kwanza ambayo tumecheza hapa Dar es Salaam ilikuwa ni Simba Day. Ile ilikuwa ni showcase game, bonanza game, yani hautoi kile kitu ambacho ulichokuwa nacho. Ile ambayo tuliiona kwenye Simba Day sio Simba halisi. Mechi ya kwanza ya kimashindano ikawa ni visiwani Zanzibar. Bado vile vile watu wa Dar es Salaam hawajaiona Simba yao. Mechi ya kwanza ya ligi ikawa ni Kagera. Mechi ya pili Mwanza, mechi ya tatu Singida. Kwa hiyo mpaka sasa mashabiki wa Simba hawaijui sura halisi ya Ibrahim Jabar, hawaijui taswira halisi ya Ibrahim Doumbia, hawamjui Kaleso anafananaje, hawajajua Anthony Mligo amerudi vipi, na hawamjui ipasavyo Mtemi Chilambo. Sasa nafasi unaiona wapi? Kwenye television, kwenye TV haupati picha halisi. Ili umuone Chilambo wa ukweli ukweli kabisa, ili umuone Chilambo origin na uhalisia wake, lazima ukanyage Meja Jenerali Isamuhyo. Hapa ndiyo utapata ile ladha halisi ya Chilambo. Na uzuri wa uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo, Chilambo akiwa anateleza hapa, wewe pale jukwani unamsikia namna ambavyo anahema, akikita mguu chini unasikia mapigo ya ardhi jinsi yanavyoitika. Sasa ukikaa kwenye TV uweze kupata burudani kama hiyo, ili umpate Chilambo halisi, umuenjoy Chilambo halisi, lazima uje Meja Jenerali Isamuhyo, tukae pamoja pale. Ukiwa hapa uwanjani hadi jasho linavyotiririka unaliona namna hii, ni raha, ni raha, ni raha.
Bado kuna zile asisi za Gueye.
Bado ukikaa kwenye TV sawa, utaenjoy nini marudio na nini, lakini kumuona Libasse Gueye akiwalambisha watu nyasi ndio raha zaidi. Na Libasse Gueye ukimtazama live anavutia kumtazama kwa sababu kila anachokifanya unakiona kwenye real time. Unamuona namna ambavyo anachukua, anakokota, anaondoka, anaweka assist. Kila kitu unakiona kwa macho yako. Unapokaa kumzungumzia Libasse ambaye umemuona kwenye macho ni tofauti na Libasse ambaye unamtazama kwenye TV yako. Kwa unapokuwa uwanjani wewe unakuwa na faida ya kuona vitu Kwa uhalisia wake na kwa ubora wake zaidi, na unaenjoy zaidi, na nyumbani hapatabiliki.
Mashabiki vipi?
Unaweza kafika muda wa filamu.
Kwa ikawa mtihani.
Watu wameshikilia remote.
Sema nimeanza kuonea huruma Coastal kwa haya maelezo.
Kesho ni siku ya kumsasambua Coast. Tunamheshimu, ni mkubwa mwenzetu. Unajua katika timu za ligi kuu ya Tanzania timu kongwe mojawapo ni Coast. Na nafikiri ni ya tatu kwa ukongwe. Ukiwatoa wale wengine kuna Simba Sports alafu kuna Coast. Sidhani kama kuna timu nyingine inayomfikia Coast kwa umri. Coast ni wa 60 huko. Hawa wengine hapa mtu ana miaka 10, si miaka 5, wengine miaka 2, wengine hawana hata mwaka, umeona, wengine watoto wadogo. Lakini Coast ni mzee mwenzetu. Ni wanasema ukiona nyani mzee jua amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo Coast ni mzee mwenzetu ambaye amepitia misukosuko mingi na amepitia mafanikio makubwa ikiwemo kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo ni mkubwa mwenzetu ambaye tunamheshimu kweli kweli. Lakini kesho ni siku ya kumsasambua, ni siku ya kumpelekea pumzi ya moto, ni siku ambayo mnyama anahitaji alama tatu. Tumeshachukua alama tatu kwenye mechi za ugenini, hasa ni muda wa kuchukua alama tatu nyingine katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunarejea tena Meja Jenerali Isamuhyo. Tunataka tuanze msimu wetu wa nyumbani kwa kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo ni siku mbaya, ni siku mbaya kusema kweli kwa Coast, kwa sababu amemkuta mnyama akihitaji matokeo ya ushindi kwa 100%. Tunamheshimu, ni mwekundu mwenzetu, lakini kwa kile ambacho wanasimba tunakihitaji katika mchezo kesho, itakuwa ni siku mbaya sana kwa mgosi wa kaya.